Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na hii leo napenda pia tuendelee kujijenga kiimani na katika safari yetu ya Ukristo. Nataka tusome kifungu kirefu kiasi kwenye Marko sura ya 5 mstari wa 28 hadi 34. Inasema, maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? 31. Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyo kusonga songa, nawe wasema ni nani aliyekuguza? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukanene nasi, enda ukatuwezeshe na ili tuweze kuinua kiwango cha imani yetu. Mfalme wetu na Mungu wetu, acha Roho wako Mtakatifu akanene nasi na hata pia akabadilishe na tukasome jambo na ambalo litatusaidia katika maisha yetu ya Ukristo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwa dakika chache ningependa kuangazia somo kuhusiana na imani yako itakuimarisha. Imani yako itakuimarisha. Kwa sababu ipi ninapozungumza pale? Tazama hii hadithi ya huyo mwanamke. Tumeimba nyimbo kuhusiana na mwanamke, tumefundishwa mara nyingi kuhusiana na mwanamke, lakini leo hii nataka utazame jambo pale. Unapoangalia mstari wa 28 anasema, maana alisema nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikusudi, kwa sababu alikuwa na imani kwamba nimekuwa nikimsikia huyu Yesu wa Nazareti, na hivyo nimekuwa nikisikia yale na ambayo amekuwa akiyatenda. Ninachohitaji ni kuguza tu vazi lake, na pale nitapata suluhisho kuhusiana na hili tatizo na ambalo limekuwa likinisumbua. Na unaona alikusudi, alipapas kwamba maana alisema nitayaguza mavazi yake tu na nitapona. Hiyo ni imani. Hakuhitaji kwenda kwa Yesu Kristo kumwambia Bwana niombee. Hakuhitaji kwenda kwa Yesu Kristo kumwambia nifanyie 1 2 3, lakini alikusudi moyoni mwake, alikusudi akilini mwake. Maana pia unapoangalia katika Mathayo inasema, kwa maana alisema moyoni mwake, nikiguza tu upindo wa vazi lake nitapona. Hiyo ni Mathayo 9:21. Na unaona hapa ni kusudi. Kwa nini nataka kuzungumzia kuwa imani yako itakuimarisha? Kwa sababu pasipo imani na hatuwezi tukampendeza Mwenyezi Mungu. Na tunaonyeshwa vizuri kuhusiana na hadithi ya huyu mwanamke na ambaye alikuwa akitokwa na damu. Jambo la kwanza, alikusudi kuyaguza mavazi yake Yesu Kristo, kumaanisha alikuwa na imani na Yesu Kristo, kumaanisha imani yake ilikuwa imekolea na kwamba tu alihitaji kuguza mavazi yake Yesu Kristo na pale atapokea uponyaji. Na unaona anaenda vile vile mstari wa 29 anasema, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Tazama, imani kwanza ndio iliyotangulia. Akawa na imani, nikiguza vazi la Yesu Kristo nitapona. Jambo la pili, akachukua hatua ya imani na akaguza lile vazi lake Yesu Kristo. Licha kwamba umati ulikuwa mkubwa, licha kwamba ni wengi waliguza vazi lake Yesu Kristo, lakini utofauti ni kwamba hawakuwa na imani na kwamba wangeliguza tu vazi la Kristo wangepokea uponyaji. Wengi walikuwa wakimsukuma, na unaona Yesu Kristo anatambua kwamba kuna nguvu zimemtoka, na akawa anauliza. Angalia wanafunzi wake wanamwambia nini? Hapa tunasongwa songwa, watu ni wengi, kumaanisha ni wengi waliloguza lile vazi la Yesu Kristo, lakini maisha yao yakubadilika. Kwa maana mwanamke alikusudi, huyu mwanamke alipapas katika maisha yake, nikiliguza lile vazi, kwanza akawa na imani, pili Chukua hatua, maana Biblia inatuambia imani isiyo na matendo imekufa. Leo nataka kuzungumza na wewe, unachohitaji ni imani kwake huyu Yesu Kristo, na jambo la pili unalohitaji ni kuchukua hatua kuhusiana hiyo imani ulio nayo. Huyu mwanamke alikuwa na imani na Kristo, akiguza tu upindo la nguo lake, hata inasema vazi lake, atapokea uponyaji. Na akachukua hatua na akaenda akaguza hilo vazi na akapokea uponyaji. Na licha kwamba watu wengi walikuwa wameguza vazi la Yesu, Yesu akagundua kuna nguvu zimemuondoka, na pale akawa anauliza, na pale mwanamke akiwa na hofu akajitokeza akasema, ni mimi nimeguza pindo lako. Aliguza lile vazi akiwa na sababu, akiwa na kusudi na akiwa na imani, na ndiposa nguvu zinamuondoka Yesu Kristo na zinamponya yule mwanamke, na Yesu Kristo anagundua. Na pale ndio Biblia inatuambia kwamba pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mwenyezi Mungu. Zile nguvu zilimtoka Kristo, maana imani ya yule mwanamke ilimpendeza Mwenyezi Mungu, na ndio maana yule mwanamke alipokea uponyaji, na Yesu Kristo akahisi kwamba kuna nguvu zilimtoka. Angalia vile anavyomwambia yule mwanamke, akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Angalia sasa linageuka kuwa neno, kwa sababu ni imani. Imani ikakuwa na matendo, na mwanamke akapokea uponyaji, na Yesu Kristo akagundua. Angalia vile anavyomwelezea, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na mziba wako tena. Sijui ni nini ndicho ambacho kimekuwa kikusumbua, maana kwanza tunaamini Yesu Kristo na kisha tunaokolewa. Maana kumbuka, anawaambia enendeni ulimwenguni mkahubirie, watakaoamini wataokolewa. Kumaanisha katika Ukristo lazima uwe na imani, na ukishakuwa na imani lazima uchukue hatua katika haya maisha. Sijui ni nini hilo ambalo limekuwa linaweza kuwa ni ugonjwa sugu kama huyu mwanadada, kama huyu mwanamke miaka 12. Unaposoma nyuma, Biblia inatuelezea kwamba aliharibu mali yake yote, kumaanisha kuna vile alikuwa ameweka imani yake kwa vitu vyake. Vile sisi weka imani kwa watu, venye sisi weka imani kwa mali, venye sisi weka imani kwa wazazi wetu, venye sisi weka imani kwa serikali, lakini ile imani haitatusaidia iwapo haiko kwake Yesu Kristo, iwapo haijajengeka kwake Yesu Kristo. Lazima kwanza ijengeke kwake Yesu Kristo na kisha uchukue hatua, ukiamini kwamba utapata kazi na ukuwe umeamini kabisa. Unachohitaji ni kumwamini huyo Yesu Kristo, atakupa kazi. Kisha hatua ya pili ni wewe kuichukua na kwenda katika hiyo kampuni na ambao umehisi Roho wa Mungu anakuongoza, na pale hakika utapata kazi. Wewe ni kuamini na ule ugonjwa utapona. Maana miaka 2000 na zaidi iliyopita Biblia inatuambia kwa mapigo yake tulipokea uponyaji. Wewe ni kuamini lile neno na kisha kuchukua hatua. Kuchukua hatua ni kuamini umepona na kuanza kuishi maisha ya mtu ambaye si mgonjwa. Maana nyakati nyingi tunaamini tumeponywa, lakini bado tunaendelea kulala, lakini bado tunaendelea kuishi maisha ya mtu mgonjwa. Yesu Kristo hataki tuishi hayo maisha. Tunapoamini anataka tuchukue hatua ya imani. Kama umeamini umepata kazi, amka asubuhi, oga, jiandae, ondoka uende kazini. Hiyo ni imani iliyo na matendo. Mwanamke tu alifikiria katika moyo wake na katika akili zake, nikiguza vazi lake. Hakuendelea kukaa ndee, aliamka tu na akaenda akaguza vazi la Yesu na uponyaji ukampokea pale, ama ukampata. Na unaona Yesu Kristo anamwambia nini? Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Unachohitaji ni akili zako, moyo wako kwanza, uwe na imani na amani ama na imani naye huyu Yesu Kristo, na kisha chukua hatua. Ile imani itajengeka wakati unapofuata sheria za Mungu. Ile imani itajengeka wakati unapotembea kulingana na huyu Mwenyezi Mungu, na utakuwa umemwamini. Unapomwamini Kristo na uchukue hatua ya imani ndani ya Kristo, lile ambalo unalolitaka litatendeka. Kwa sababu mara nyingi Yesu Kristo alikuwa anawaambia, unapoangalia Mathayo 15:28, akawa anazungumza na mwanamke akamwambia, wewe mwanamke mwenye imani kuu, wewe acha likatendeke kama vile ulivyokusudia katika moyo wako. Na binti ya ule mwanamke akaponywa. Unapoangalia Luka 18:42 inasema hivi, na Yesu akasema, enda ukapate kuona tena, kwa maana imani yako imekuponya. Angalia, Yesu Kristo kila wakati alikuwa anazungumza kuhusiana na imani yako imekuponya, vile ulivyoamini imetendeka. Ni unachohitaji ni wewe kuamini na kuchukua hatua. Wale wote walioponywa na Yesu Yesu Kristo walikuwa na imani na Kristo, na kisha wanamuita, kisha wanamwendea. Vivyo hivyo ndivyo tunavyohitaji katika maisha yetu. Iwe ni kazi hauna, unahitaji kumwamini Yesu Kristo, utapata kazi, na kisha uchukue hatua ya imani, maana imani pasipo na matendo imekufa. Sijui nini hicho ambacho kimekuwa mlima katika maisha yako. Yesu Kristo akatuambia, ukiwa na imani hata kidogo kiasi gani, utawaambia mlima ng'oka hapa, enda ukapandwe baharini. Na hiyo ni kuwa na imani. Huyu mwanamke akawa na imani katika akili zake, katika moyo wake alikuwa anasema. Kwa hivyo kumaanisha mwili wake, akili zake, moyo wake zilikubaliana na zikawa na imani na zikachukua hatua na akapokea uponyaji. Vivyo hivyo nawe akili zako, moyo wako zikubaliane na uwe na imani na huyu Yesu Kristo. Kusiwe na sehemu moja na ambayo haina imani naye. Kisha baada ya hiyo imani, chukua hatua ya imani na utaona maisha yako yakibadilika. Ni kwa sababu imani ndiyo inaokamilisha maisha yetu kama Wakristo. Kwa hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, imani yako ijenge ndani ya Kristo na kisha chukua hatua. Tumeona mfano mzuri na huyo mwanamke alifikiria, akakusudi katika moyo wake na kisha akachukua hatua. Ndiyo uko na imani, umechukua hatua na utaona maisha yako yakibadilika. Baba, ni asante kwa neno lako. Umetufunza kwamba imani yetu ndiyo inayotukamilisha. Mfalme, mara tumekuwa na imani na ambayo haina matendo, sasa hata tukachukue hatua na iwe na matendo, kama huyu mwanamke alivyochukua hatua na akaguza vazi lako na akapokea uponyaji. Vivyo hivyo mfalme, licha kwamba wengi walimzingira, wengi walikuzingira na walikuguza, lakini hawakuwa na kusudi lolote, hawakuwa na imani yoyote, lakini huyu mwanamke alikuwa na imani na ukamtendea lile na ambalo alihitaji. Vivyo hivyo na maisha yetu, Mungu wetu Baba, tusaidie mara tumepungukiwa, tuwezeshe kuwa na imani na ambayo Mungu wetu tunapochukua hatua kinatendeka, na ili watu wakajue huyu Yesu Kristo na ambaye tunayemtumikia. Mara tumepungukiwa na imani, Baba, katusamee katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, tafadhali subscribe na Mwenyezi Mungu atakubariki. Benson Mwanza kwenye YouTube channel. Kwaheri kwa siku ya leo, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina. Kwaheri kwa siku ya leo.